Naomba uwe makini sana tafadhali. Ulikuwa mwaka 2002, sorry 2004. Nilikuwa nafanya biashara moja ya huyu kaka yangu ambaye nimesema ameshatangulia mbele za haki. Nilikuwa Rukwa nafanya biashara ya kwenda Zambia. Tulikuwa na wafanyabiashara wengine wengi sana kuna huo mtumbwi. Watu wa Dar es Salaam nikisema ngarawa mnaweza mkaelewa, nikisema boti kwa sababu mko karibu na bahari. Ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi nilikuwa nimepewa kusimamia huo mradi. Lakini masharti yangu ni kwamba lazima nisali kwanza. Kuna kata moja ya Rukwa inaitwa Wampembe, ni tarafa sasa hivi. Tukalodi mzigo wetu, tukaondoka baada ya kuwa nimetoka kanisani. Usiku wa alfajiri ya saa 10, saa 9 kwenda tuseme saa 10, okay, kwenda saa 11, mpakani mwa Tanzania na Zambia kuna kijiji kimoja kwa njia ile ya ziwani kinaitwa Chipwa. Pale Chipwa ni mpakani kabisa. Yaani watu wa Zambia wanaishi huku na Watanzania wanaishi Zambia, wanaingiliana. Tukiwa ndani ya maji ya ziwa Tanganyika, zilifuatana mashua kwa maana ya boti tatu, na hiyo ambayo mimi nilikuwemo na nimesimamia huo mradi. Tuna wafanyabiashara tu wakubwa wamerodi mzigo yao. Kukawa na upepo kali sana, pepo mkali. Kumbuka nimetoka kanisani na mimi ndio nilikuwa mhubiri kwenye hilo kanisa. Nilikuwa siku nimesali kwenye kanisa la EAGT. Nilikuwa nimetoka madhabahuni nimehubiri. Na wale jamaa walikuwa wamekasirika kweli, wakasema haya yote yametukuta kwa sababu ya huyo mchungaji wenu. Tulimwambia twende mapema hataki. Sasa kama tungekuwa tumeondoka mapema sahihi, asingatukuta. Mimi nikawa mpole kwa sababu wanaona nimekosea, lakini kuabudu sio kukosea. Sema amen.
Amen.
Na mimi kunitenga na ibada ni sawa sawa Masai umwambie acha mkuki au fimbo. Pepo ule ukaendelea. Tunapoangalia usiku ule ukawa giza, mawimbi makali, mvua ikashuka. Dereva tuliokuwa naye akataka kuachia mashine. Watu wakakimbia, jamaa mmoja akakimbia kutoka kule mbele ya mashua yetu akarudi nyuma. Wakati ule bado mifuko ya rambo ilikuwepo, akaweka mfuko wa rambo akaachia biashara. Mwanaume huyo, watu wanatapika. Tukaangalia mkono wetu wa kushoto ndo alikuwa wenzetu. Boti ya kwanza imelala chini, imezama kabisa, watu wanapiga kelele, hatujui nini kimetokea tayari. Boti ya pili ikazama. Ya kwetu dereva anataka kuwasiliana, mwambia dereva, wewe ukikimbia utakimbilia wapi? Tuko ndani ya maji hapa, sio nchi kavu kama nitapanda mti au nitakimbia mbio. Madereva wa magari wao wanafanya ajali na nakimbia, lakini ziwani au baharini huna pa kukimbilia. Nikasikia sauti linaniambia nitaje jina la rafiki wa kweli. Ninachokuambia, hata ushuhuda huu ukimuuliza John Saidi huwa anapenda kuzungumza sana. Nilinyoosha tu mkono namna hii, sikujua hata nani ameniambia ninyooshe mkono, lakini waliokuwa ndani ya ile mashua wanasema waliona cheche kwenye mikono yangu. Zile cheche nilinua, wala sikusema kwa jina la Yesu. Nikashangaa mkono nimetuza, na nilipotuza mkono, bahari na upepo vikakaa kimya.